Salimu ndugu zangu katika imani wa Kristo, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa pamoja nanyi. Naitwa Bahati Mardoshe, ndiyo jina langu. Kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, usikose kutufollow kupata maweza yetu nyingi. Na kama vile mnavyoona, niko katika sehemu hii, tumepata shida kwa siku zilizopita, yaani kituo ambacho tulikuwa tukikusanyikia ndani iliungua kwa moto, na sasa hivi kama mnavyoona tuko katika ujenzi, na kama tuko katika ujenzi, ningeomba kwanza niulize ndugu mmoja ambaye anaweza kusema hapa, maana hapa yani nyumba imelungua hapa mahali ambapo tulikuwa tukiabudia Mungu. Na mara nyingi cameraman, tutauliza moja kati ya watu ambao wako hapa kwa ajili ya ujenzi ambao tuko nafanya. Na hapa tuko na wazee ambao tuko nafanya nao kazi. Tulikuwa katika ujenzi hapa na tulipata shida siku zilizopita, na kwa hiyo tumeona mzee wetu hapa anaweza kutuambia nini iliyopita. Sijui mzee, unaweza tuambia jina na waambie watazamaji ambao wako natufuatilia.
Sisi ni kanisa la Yesu Kristo mulimwengu kwa kutangaza injili ya Yesu Kristo. Hapa tulilunguliwaka na nyumba yenye tulikuwa tunakusanyikiamo, njoo kanisa linasema irudishe ile nyumba mahali hapa. Ndio maana tuko tunaijenga ile nyumba kusudi tuisimamishe mbio mbio, kanisa la Yesu Kristo likusanyikie tena ndani ya nyumba hii.
Shukrani sana mzee, yani tuko katika ujenzi hapa na sijue ili hii nyumba ilungue kulikuwa na shida gani, ilianza aje ili nyumba ipate kuwa ikiungua hapa?
Hapa tulikuwa na nyumba nyingi za mbao za bajirani, njo moto ikazuka ndani ya zile nyumba za wajirani, njo ikadunguza nyumba za wajirani, njo na nyumba yenye tunaabudiaka ndani nayo moto ikaipata, nayo ikadungula ikateketea kabisa. Njo kanisa lina wivu, njo liko linapiganisha kwa ajili ya kusimamisha nyumba ingine kwa jumla ile.
Shukran sana mzee. Yaani hapa tuko katika ujenzi na kama vile mnasikia moja kati ya wazee ambao wanaotuongoza, maana kwenye Biblia ukisoma kwa Waebrania 13:17 maandiko nasema watini wenye kuongoza na kunyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu. Na tumeona moja kati ya wazee ambao wanatawala vyema na wanatuongoza katika kazi ya Mungu. Na hapa kama mnaona mzee mwenyewe hapa, kwa Kifaransa tunasema la charité bien ordonnée commence par soi-même, na mzee mwenyewe yuko natola tofali. Mungu ambariki sana. Unajua sisi tunatofautiana sana na watu ambao hawamwamini Yesu. Yaani kwetu sisi unakutana mzee anafanya kazi, ingekuwa mahali pengine ingekuwa ni kitu ya kushangaza sana, lakini kama sisi tunafanya kazi, mzee na anaona kiukweli atushike msukono. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, mumeona shida ambayo tumepata, ndugu zetu ambao mko Kenya, mko Tanzania, ndio shida ambayo tumepata na tuko na wivu ya kufanya kazi hii. Basi mbarikiwe na usikose kutu follow kwenye channel yetu ya YouTube Bahati Online TV, TikTok AG1 TV, Facebook AG1 TV. Tukutane kwa mara nyingine, mbarikiwe sana.